Nilikwambia huwezi kunikimbia. Ulipo nipo. Nimeshakwambia achana na mahusiano yako yasiyoeleweka. Unanikaidi, si ndio? Yule hajafa.
Wewe. Wii. Hola. Upe.
Kaka, nini kimenisibu? Mbona nina damu?
Uko period. Tuko period umepama. Matatizo.
Mbona sielewi? Nini kimetokea?
Sijui. Sijui. Sijui mzee.
Sikuelewi.
Sijui chochote. Sijui chochote. Peupe. Pagumu leo. Au nimelala naota? Manake kama naota ni bora niamke niendelee na shughuli zangu. Hapana, siuti. Ni peupe pale. Jamani. Haya mambo yanaweza kukutokea binadamu wa kawaida kweli haya? Na utu uzima huu. Alikuwa hapa hapa. Huyu alikuwa hapa. Kichwa kilikuwa pale, miguu ikawa hapa. Akawa baridi. Akakata moto. Hii kweli ukistaajabu ya Zuena wa Diamond hujamuona ya Sofia ameloa yule wa Harmonize. Hii siku leo ngumu leo. Maana mwanzo unaogopa mpaka unaanza kuzoea sasa. Hapa. Sawa sawa, sikugusi, sikugusi. Sigusi pete yenu. Lakini Kamugisha alikuwa hapa jamani. Mpaka naondoka nimemwacha hapa. Na maiti nazijua.
Brother maiti.
Hey!
Nini? Siku hizi umeanza mazoezi ya kuigiza au? Baba vipi? Vipi mbona wenge? Siku hizi mbona unaanza kuchizika? Wewe umenipigia simu kwamba mimi nije hapa kuna shida. Haya, nimeitikia wito nimekuja. Shida yako nini? Naongea nawe, shida gani unayo mzee?
Nani?
Wewe. Shida gani unayo? Si umenipigia simu nije hapa, una shida gani?
Wewe umekufa?
Da, brother unaanza kuchanganyikiwa aisee.
Jamani. Kwani niliokuwa nazungumza naye mpaka namuelekeza mikasa yote iliyonitokea mpaka anapigwa shoti anakufa anakuwa baridi. Kwani Kamugisha mko mapacha nyie?
Tunakupoteza kwenye familia hivi hivi.
Wewe Kamugisha, si nimekuacha hapo umekufa umezimia.
Usinitoa akili bwana.
Usinitoe akili. Mambo yako ya uchizi uchizi nitolee mimi.
Sasa wewe ndio unachanganyikiwa. Tumekaa pale viti viwili, mimi naweka Kamugisha, tumekaa pale, umevuta pete, umepigwa shoti, umezimia, nimekimbia, alafu narudi unakuja unajifanya mtu.
Umekimbia wapi wakati wewe umenipigia simu nimetoroka kazini nimekuja huku umeniambia kwamba una shida. Message hii hapa, si hapa message call. Si umenipigia wewe nani wewe?
Njoo, aliyokaa hapo ni nani? Kwani aliyokaa hapo ni nani? Hapo hatukukaa mimi na wewe hivi wawili tunaongea. Mimi naye hatujakaa hapa wawili mpaka nakuhadisia misukosuko ilionitokea, mpaka ukashika pete ikakuvuta ikakupiga pale, ni nani?
Nataka nikwambie kitu. Mimi sijawahi kukuvunjia heshima hata siku moja. Na kuheshimu. Heshima yangu nataka ibaki pale pale. Wewe ni brother. Na ndio maana nikachukua maamuzi ya kukutafutia mwanamke ili utulie. Utulize kichwa chako. Alafu kitu kingine ambacho ukijui, masuala ya utani utani wenzio wanafanyaga tarehe 1 mwezi wa 4. Lakini sasa wewe unafanya tarehe yoyote ile ambayo unajisikia. Mimi na shughuli nyingi za kufanya. Usinitafute tena kwa sababu ya ujinga ujinga wako. Yaani nimekuheshimu kwa sababu ni kakaangu, lakini singekuwa hivyo ningekupiga makofi.
He? Shahirillah. He? Jamani. Mungu. Kama naota basi naomba ya Rabbi nisaidie. Niamshe niende kwenye shughuli zangu iwe asubuhi. Hii ndoto iwe imeisha. Kwa sababu kwa maruerue ninayoyaona nafsi yangu ndogo, siwezi kutoboa. Yaani bora ukope huo mkopo akausha damu, unaweza ukawatoroka toroka kuliko vivisanga vinavyonitokea leo. Hey. Hey. Hey.
Kiukweli bwana Kijiko, mimi nimekereka sana.
Umekereka na nini ndugu yangu Kamugisha?
Yaani napofikia hatua kwamba mimi mtu nakuheshimu, heshimu heshima yangu.
Ni kweli.
Lakini unapofanya tofauti na heshima ambayo nakuheshimu, unakuwa unanikosea katika maisha yangu.
Ndugu yangu sasa hilo gubu. Mimi nimekukosea nini ndugu?
Nisikilize, sio wewe. Mi bro Mkojani kanipigia simu. Kunipigia simu wakati huo niko kazini. Lakini kwa kujali heshima yake na utu uzima wake, nikatoroka kazini nikamfuata nyumbani kwake. Lakini cha kushangaza, nafika nyumbani kwake ananiambia hajanipigia simu. Huyo mtu unaweza ukamfikiriaje kwa mfano?
Unajua Kamugisha, mimi mwenyewe kuna kitu kimetokea mpaka sasa hivi nashindwa kupata majibu. Yaani mbele ya Mkojani nilijikuta nimepoteza fahamu. Nilipokuja kuzinduka nikajikuta nina damu nimetapakaa mwili mzima ndugu yangu.
Damu?
Mungu nakuapia. Nakuja kumuuliza hakuweza kunijibu chochote. Mwisho wa siku akaondoka.
Sasa kuna kitu kimoja hapa. Hivi wewe unavyofikiria kuna nini hapa?
Yaani mpaka sasa hivi mimi mwenyewe najiuliza, sijui kuna jambo gani ambalo limejificha.
Aha. Mimi naomba nikwambie kitu tu. Mimi nadhani kila kitu kina wakati wake. Tutalijua tu hili.
Mkojani mpenzi wangu, umebadilika sana. Yaani umebadilika kiasi kwamba najifikiria ni nani amekubadilisha hivi, au ni kipi kimekubadilisha hivi. Mkojani, wewe sio kukaa siku nzima bila hata kunitafuta mimi, bila kunipigia simu, bila kunitumia hata message.
Unajua maisha ni strategy. Maisha ni uvumilivu mpenzi wangu. Kuna muda tukiwa tunaonana bila sababu za msingi hatuwezi kufikia malengo. Alafu umri niliokuwa nao sio kutumiana message, baby umekula, baby umevaa nguo gani, baby unalala, baby fumba macho na kuja na ndizi. Nimevuka hiyo stage. Mimi na focus katika maisha na kukuthibitishia kwamba nakupenda kweli na nina na wewe. Ndiyo maana nimetoa barua pamoja na mahali ili niweze kukuoa.
Lakini mimi kunizoesha hivyo.
Unajua Raula, katika maisha lazima uwe na subra. Kinachotakiwa ni uvumilivu.
Sawa, sijakuzoea mimi hivyo, sijakuzoea kabisa. Mkojani wangu wa zamani sio wa sasa hivi. Naumia mwenzio.
Nikiangalia na jambo letu lililoko mbele. Hapa karibuni tu tunatarajia kufunga ndoa. Lakini mwenzangu umebadilika sana.
Unajua Raula, katika maisha lazima uwe na subra. Kinachotakiwa ni uvumilivu. Vipi? Shida nini? Ne?
Sasa kwani unashindwa kuongea na mimi kwa utaratibu?
Sio kuongea na wewe kiutaratibu. Kuanzia sasa hivi mimi na wewe mapenzi basi. Endelea na maisha yako, tusijuane tena na mitikasi yangu kibao. Kwanza taarifa zako nazo na mabwana hivi, ondoka katika nyumba yangu.
Una nini wewe?
Sina kitu chochote, ondoka, sikutaki tena hii. Unaelewa?
Hebu naomba uache maigizo yako. Sitaki kabisa uniletee mambo yako hayo. Yaani tunaongea vizuri hapa sasa hivi unaanza kunibwatukia kila mtu akusikie kama unaongea na mimi.
Mimi maigizo? Mimi na maigizo? Mimi naigiza? Ulisikia wapi kwa naigiza? Nimesema ondoka. Ondoka zako. Unaelewa? Ondoka, sikutaki kweli. Nahitaji kuishi freedom kwa maisha yangu, niwe huru. Nahitaji kujitafuta katika maisha yangu kwa sababu umri huu nisipotafuta maisha ujanani nitakuja kucheza draft uzeeni. Nahitaji nikiwa mzee nicheze golf. Kwanza kuoa nimekurupuka, bado sijipanga kimaisha.
Leo wewe ndio unaongea maneno hayo.
Go out, get out.
Wewe leo unakurupuka kunioa mimi.
Kwa nini sijakaa na visu hapa?
Sawa. Sawa, mimi naondoka.
Ondoka. Wewe vipi wewe? Yaani nishindwe kufanya kazi zangu, nikae nikwaze wewe? Ina maana sina maisha mengine zaidi ya Chafya. Mpenzi wangu yuko wapi? Oh, hello. Mpenzi. Hai. Mungu wangu. Mpenzi wangu yuko wapi hapa? Si ulikuwa tuna bondi hapa tunaongea na baby baby. Naenda wapi jamani? Si nilikuwa na mpenzi wangu hapa tunapiga stories za mapenzi. The love heart.
Samahani shemeji yangu Laula. Sitaki kuamini unachokinena. Ndugu yangu huyu Mkojani kabisa, Mkojani unamsemaye? Hapana. Kwa sababu mimi najua kabisa wewe na Mkojani jinsi mnavyopendana. Sio unakuja kuniambia maneno hayo, mimi sitaki kuamini.
Shemeji Kijiko, hichi ninachokuambia sio kama naota. Mimi muda huu nimetoka kwake. Ameniambia hataki kuniona hata nyumbani kwake.
Hapana, haiwezekani Laula bwana. Kwa sababu shemeji, mimi ninavyojua ndugu yangu kachukua mpaka hatua ya kuja kukutolea posa. Na mkapanga ndani swala la ndoa. Na sasa hivi watu yani tunaangalia hizi tarehe tu zilizokuwepo mbele yetu.
Shemeji, nishai kukutolea lawama kama hizi? Nishai kuja kukupa malalamiko yoyote?
Hapana.
Kwa nini leo?
Sasa kuna kitu gani ambacho kitakuwa kimemkuta ndugu yangu? Mimi sitaki kuamini maneno yako shemeji. Kabisa mimi siamini kabisa, hawezi kufanya kitu kama hicho.
Raula. Raula mpenzi wangu. Kimekukuta nini? Tuko pale tunaongea masuala yetu ya ndoa. Sija kujibu vizuri, ghafla umeondoka.
We! Shapa. Mwanaume mnafiki sijawahi kuona. Wewe si ndio umenifukuza nyumbani kwako mimi wewe?
Hivi Raula,
Kaa wewe.
Mbona
unajua ni jinsi gani moyo wangu unaumia na una mapenzi ya dhati na wewe? Na kwa nini unataka kunitia aibu mbele ya wadogo zangu?
Mbona mnanichanganya kakaangu?
Hata shemeji yako ananichanganya. Tumekutana tunazungumza masuala ya harusi yetu, tarehe zimefika, lakini ghafla akaondoka.
Yaani hivi hujisikia hata aibu?
For what?
Unajikuta nani wewe?
Diamond Platnumz. Diamond Platnumz muongo ana tambi kama langu. Peter Msechu.
Nisikize nikwambie shemeji. Huyu ndugu yako anajitoa ufahamu. Nimeenda kwake ameniambia maneno makali. Amenifukuza kwa sauti kubwa kiasi kwamba hata majirani na hisi wote wamesikia. Sitaki kumuona kaka yako.
Sitaki kusikia swala la uchumba wake. Mimi na wewe na familia yako kuanzia leo basi.
Hapo umetoa boko kakaangu.
Hapo tumuingize chama hapo.
Na labda niwasisitize kitu kimoja. Sauni kuwa kuna mtu anaitwa Laura aliwahi kuingia kwenye familia yenu.
Laura.
Kwa elimu.
Shemeji. Laura.
Laura. What is wrong with you? What's the problem hell you?
Anaondoka.
Kaondoka, amepatwa na nini shemeji yako? Wewe una mawazo gani Mr. Uyoga?
Mimi hata sielewi hapo kakaangu.
Yaani kuna vitu vingine unaweza kuwa na hasira alafu ukakutana na vitu vya kuchekesha, yani kama umetolewa kwenye magazeti umeletwa live. Koti na bukta ya ndani.
Kwa mimi hapa nakuchekesha.
Unanihuzunisha.
Sasa hizo dharau ndugu yangu.